Bwana, nguvu ya mashabiki imekwenda kuonekana, yaani nguvu ya mashabiki imekwenda kufanya kazi. Tunakumbuka kwamba wiki iliyopita msanii kutokea Tanzania, yani kodi za kijanja za 255, bwana ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize au KONDE Boy. Bwana, tunakumbuka kwamba KONDE Boy kuna mnyoo fulani hivi au kuna msuko fulani hivi aliweza kuweka katika eneo lake la kichwa, yani kama dread fulani hivi kama za Diamond Platnumz kipindi fulani aliwahi kusukaga. Kwa hiyo leo Harmonize ameweza kuchange au ameweza kubadilisha mfumo wake wote ambao aliuweka na kuweza kuzinyoa kabisa. Kwa nini Harmonize ameamua kufanya hivi? Nakwambia hapo mbeleni, nikukumbushe tu kitu kimoja, usiweze kusahau kugusa neno ambalo limeandikwa subscribe, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment hapo chini, uweze kucomment kwa hiki hapa kitu ambacho tunakwenda kutease au tunakwenda kukidropisha katika Basic Super habari kwa kina. Bwana, today ni tarehe 13 wa mwezi wa pili au mwezi Februari, mwezi wa makopakopa. Licha ya Harmonize kutoa nyimbo yake, kionjo cha nyimbo yake kali ambacho amekitoa kwa ajili ya siku ya wapendanao, lakini Harmonize leo ameweza kuposti hii hapa posti kupitia ukurasa wake wa Instagram katika Insta story kuhusiana na mabadiliko makubwa ambayo ameweza kuyafanya Harmonize katika eneo lake la kichwa au eneo la kichwani. Harmonize alisuka nywele fulani hivi, lakini mashabiki walikwenda kumponda na kusema kwamba hujapendeza hata kidogo, kwa sababu wewe unafanya kazi ya kucopy and paste kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa Diamond Platnumz kichwa chake kutokana na nywele ambazo alizisuka, yani zile dread kama za wachezaji wa mpira zilimpendeza, au kama wasanii wa Marekani zilimpendeza, lakini kwa wewe Harmonize umezingua na hazijakupendeza hata kidogo. Unakumbuka hata Harmonize aliweza kuwajibu mashabiki kusema kwamba mimi ndo mwili wangu, lakini pia mimi ndo maamuzi yangu, nimekwenda kubadilisha mtindo wa nywele hivi the way ambavyo mimi nataka. Aliweza kuposti Harmonize kuwapinga au mashabiki ambao walikwenda kumkosoa kutokana na mabadiliko ambayo aliweza kuyachagua. Sasa kutokana na maneno mengi ya mashabiki kuweza kumdisrespect mtaalamu wa Bongo Flava ambaye anafahamika kwa jina la Harmonize, kila posti ambayo akiposti na muonekano huo wa nywele imekuwa inatafsiriwa kiposti kinegative, yani kuna hasi na chanya. Sasa wamemdefine kwa hasi, kwa hiyo imepelekea mtaalamu Harmonize kuweza kubadilisha muonekano huu.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.